Swala la kupandishwa madaraja linaambatana na ongezeko la mishahara, na serikali ya awamu ya tano imekuwa haipandishi watu madaraja kwa wakati. Mtu anakaa mpaka miaka 6, 7 hajapandishwa madaraja. Mimi nataka tu kujua serikali iko tayari kuwalipa wale watu arrears zao kwa ile miaka ambayo hakupandishwa madaraja kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Swali langu la pili, Mheshimiwa Waziri amesema wafanyakazi wafanye kazi kwa bidii. Hivi kweli anafikiri unaweza kumkamua ng'ombe maziwa kama humpi chakula cha kutosha? Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini naomba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba katika upandishwaji wa madaraja tuna madaraja aina tatu. Kuna kupandishwa kwa madaraja kwa maana ya salary increase, kuna annual increment na kuna salary promotion. Lakini katika swala la upandishwaji wa madaraja, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitoa tamko hapa wiki 3 zilizopita kwamba kuanzia Mei Mosi mwaka huu 2019 serikali inatarajia kupandisha madaraja vyeo watumishi zaidi ya 193,000, na hilo zoezi limeshaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini vile vile mwaka 2017-18 serikali ilishalipa annual increment zaidi ya bilioni 72. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kabisa kwamba walimu walishalipwa zaidi ya bilioni 37, lakini kada zingine za utumishi wa umma walishalipwa zaidi ya bilioni 35, lakini malimbikizo ya mishahara, Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya bilioni 75 zimelipwa. Isitoshe tu, lakini zaidi ya wastaafu waliokuwa wanaidai serikali wameshalipwa zaidi ya bilioni 9, na hawa wastaafu ni zaidi ya 1800. Lakini katika swali lake la bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali inawajali sana watumishi. Sio lazima iwe katika nyongeza tu ya mshahara, lakini vile vile tukumbuke kwamba serikali ndio garanta. Watumishi wanapotaka kujenga nyumba, watumishi wanapotaka kufanya mikopo, kuna bima za afya, zote hiyo ni sehemu ya motisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kabisa serikali inawajali watumishi katika njia mbalimbali, na hata katika kupanda madaraja hiyo imeshaanza kutekeleza sasa.